Now, business in Kilifi town was paralyzed for hours Sunday following running battles between demonstrators and police over the killing of a young man by a prison officer. Hundreds of residents lit bonfires on the road, blocking transport to and from Kilifi town. According to a witness, the deceased Jamal Nyagai was shot dead by the officer while pursuing suspected drug dealers in the sprawling Kibaoni village. Anti-riot police were forced to use tear gas canisters to disperse the rowdy crowds. Local police boss Alexander Makau told journalists the deceased was shot dead as he pelted security officers with stones.
Baada kama dakika 3 hivi ndo nikasikia mlio wa risasi. Nikasimama vile bado ndo nazubaa mimi naangalia angalia, ndo nikamwona Jamali watoka na hapa. Alikuwa amelengwa tayari. Ile yuakimbia yani. Sasa hapa sijui kama ni kukungwa amekungwa ama ni nini ndo akaanguka. Nguvu kwa mfano, yani tuseme ni nguvu zilikuwa zimemwishia.